Dunia inapoharibika, dhambi zinapoongezeka, mifumo ya dunia inapobadilika, inafikia hatua ya kuhakikisha ya kwamba mtu asifikie mafanikio pasipo kufanya dhambi. Mtu asifikie maono yake, ndoto zake pasipo kufanya dhambi. Hivi mnaona dunia jinsi ilivyo sasa hivi? Dunia imeweka mifumo kwa kiwango ambacho ili ufikie ndoto zako lazima upitie kwenye njia fulani ya kutenda dhambi. Njia fulani ambayo iko conditioned, inakulazimisha ufanye tu karushwa kadogo, inakulazimisha. Watu wanajenga nyumba, lakini ukiangalia katika kujenga kwake kuna sehemu walimkosea Mungu. Watu hawafurahie tena mafanikio yao, hawamtukuze Mungu, na wengine wanaona hata aibu ya kuja kumshukuru Mungu, Mungu alimjengea nyumba, maana hamuoni Mungu kwenye ule mchakato mzima wa baraka yake. Katika kizazi ambacho kimeharibika, sisi watakatifu tunaweza tukamtukuza Mungu. Unaweza ukajenga nyumba yako, na ukiangalia nyumba yako unaangalia wema wa Mungu. Ukiangalia nyumba yako unaona msaada wa Bwana uliokusaidia. Ukiangalia nyumba yako unaona jinsi Mungu alivyokuwezesha na kukusaidia paka ukafanikiwa. Manake Mungu anataka turejeshe kwenye vile viwango vya kuona matendo ya Mungu kwenye maisha yetu. Unaona umesomesha watoto wako paka umewafikisha chuo kikuu pasipo kufanya dhambi ya aina yoyote, pasipo kufanya uharibifu ya aina yoyote, kwa sababu neema ya Mungu imekusaidia. Pamoja na kwamba kizazi kimeharibika, dunia imeharibika, mifumo inakwambia jiuze ili usomeshe watoto, mifumo inakwambia fanya rushwa ili ujenge, sio iba fedha ili ufanye kitu. Neema itakuja kukuambia lugha nyingine. Neema ya Mungu itakuja kuonyesha fursa nyingine. Neema ya Mungu itakuja kuonyesha njia za Bwana alizoziandaa kwa ajili ya mafanikio yako.